Hapa tunatazama matukio ya mechi waliocheza.
Simba Sports Club wageni wa TRA United.
Namna hiyo, kapteni kwa upande wa TRA.
Nasri Kombo Mkumilwa upande wa TRA United, lakini ni Shomari Salum Kapombe upande wa Simba Sports Club.
Wapenzi watazamaji,
karibu sana katika burudani hii ya ligi kuu ya NBC. Ni TRA United dhidi ya Simba.
Moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Ramadhan Salum Ramadhan anatumbukiza cross ile, nafasi kwa TRA, lakini imekuwa ni goal kick.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Moja kati ya sifa kubwa ya Ramadhan Salum Ramadhan ni kutokuwa mwepesi kukubali kushindwa.
Twende katika tukio la pili.
Kibabage anaiweka kwenye njia kwa Seleman Mwalimu.
Twende katika tukio la tatu.
Noma! Kibendera kiko juu.
Tazama ilivyokuwa.
Nini kinatafsiriwa, ni offside ama yes? Kabla hujapigwa alikuwa ameshatokea mlinzi Nasri Kombo Mkumilwa.
Twende katika tukio la nne.
Ramadhani Salum Ramadhan anatumbukiza cross nyingine tena ile, lakini inashindikana mpira ule kukaa wavuni.
Tazama ilivyokuwa.
Cheza heda ambayo hesabu zake zilienda tofauti kabisa na lango lilipo.
Twende katika tukio la tano.
Maema jaza mpira ule, cheza heda ile, nafasi kwa Simba, lakini Derek wanakaa vizuri TRA. Ni kona nyingine tena.
Tukio la sita.
Valente anaingiza cross ile, cheza heda mapaka.
Tukio la saba.
Chama anapeleka kona ile, cheza heda mwalimu, weka ile nafasi nyingine kwa Simba, lakini wako salama TRA. Achia mkwaju Kapombe.
Twende tukatazame tukio la nane.
Joseph akandwa nao, anamwekea Ramadhani Salum Ramadhan, lakini wako pale Simba na wako salama.
Twende tukatazame tukio la tisa.
Valentin Noma amejaza kona ile. Ramadhani Salum Ramadhani atafuta nafasi. Ramadhan amedhibitiwa, mwalimu analalamika kuomba fea, lakini bado mambo ni magumu. Ramadhani anatumbukiza cross ile.
Twende tukatazame tukio la 10.
Mwalimu, mwalimu kamata mpira ule. Amanon.
Wapenzi watazamaji,
dakika 90 timilifu ulikuwa ni wakati wangu kwa Lugano mwaka Lobo. TRA United 0 Simba 0.
Goodbye.